Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ulinzi wa anga umezima shambulio la ndege isiyo na rubani katika mkoa wa Volgograd, lakini moja ya ndege zisizo na rubani zilisababisha moto wakati ikianguka kwenye kiwanda cha kusafisha mafuta, anasema gavana wa mkoa huo Andrei Bocharov. Anasema mara moja ulinzi wa anga na mfumo wa vita vya electronic ulizuia shambulio la drone kwenye eneo la mkoa wa Volgograd, alisema kwenye Telegraph. Kutokana na hayo, ndege moja isiyo na rubani ilianguka na kuwasha moto kwenye kiwanda cha kusafisha mafuta cha Volgograd. Gavana huyo alidokeza kuwa moto huo uliwekwa mahali hapo mara moja na uchomaji wazi ulikomeshwa. Hakukuwa na majeruhi kutokana na tukio hilo. Hapo awali, wizara ya dharura ya Urusi iliripoti moto kwenye kiwanda cha kusafisha mafuta cha Volgograd. Kwingineko, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimezidungua ndege 4 zisizo na rubani za Ukraine katika mkoa wa Belgorod, 2 katika mkoa wa Volgograd na 1 katika mkoa wa Rostov usiku kucha, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema. Vile vile vikosi vya ulinzi wa anga vimeangusha ndege isiyo na rubani ya mrengo wa kudumu kwenye eneo la mkoa wa Rostov wa Urusi na hakuna majeruhi au uharibifu, Governor Vasil Golubev anasema. Hapo awali wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema kwamba wanajeshi wa ulinzi wa anga walidondosha ndege 4 za Kiukraine zisizo na rubani katika mkoa wa Belgorod, 2 katika mkoa wa Volgograd na 1 katika mkoa wa Rostov. Vile vile, katika mwaka mmoja na nusu uliopita, inaelezwa kwamba maisha yote na kazi ya mamlaka ya Kirusi na watengeneza silaha ilijitolea kusaidia wapiganaji waliohusika katika operesheni maalum ya kijeshi. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema wakati wa mkutano na washiriki wa kongamano. Katika mkutano na washiriki wa kongamano, anasema jukwaa hili lilikusanya watu wengi ambao wamehusika katika operesheni maalum ya kijeshi kwa namna fulani, ambao kazi yao yote, maisha yao yote katika mwaka mmoja na nusu uliopita walijitolea kusaidia vijana wetu katika mstari wa mbele. Bila shaka tunafikiri kuhusu wao, kwanza kabisa kuhusu watu ambao hawahifadhi maisha yao, hawahifadhi afya zao ili kuhakikisha maslahi ya Urusi, mkuu wa nchi alisema. Alibainisha kuwa kuna sababu kwa nini mkutano huu unafanyika Tula, mojawapo ya maeneo muhimu ya sekta ya silaha ya Kirusi. Kulingana na rais, uungwaji mkono kwa wapiganaji walio mstari wa mbele unahitaji juhudi za pamoja za jamii nzima. Anasema biashara tata za kijeshi, viwanda hutoa mchango mkubwa katika kazi hii. Bila shaka hii ni sehemu kubwa ya tasnia yetu, jeshi kubwa la watu wanaofanya kazi katika eneo hili, alibainisha. Putin pia alibainisha kuwa kwa sasa kuna makampuni 6,000 yanayoajiri watu milioni 3.5 katika eneo la kijeshi na viwanda. Kwingineko, rais wa Urusi Vladimir Putin amebainisha ufunguo wa mafanikio katika medani ya vita, akisema kuwa wale ambao wanaweza kukabiliana vyema na adui hupata utukufu wote. Ni muhimu kuguswa mara moja na ipasavyo kwa kile kinachotokea kwenye uwanja wa vita ili kuwa na mafanikio kwenye uwanja wa vita leo. Mafanikio huja kwa wale ambao wanaweza kukabiliana haraka zaidi na njia za adui zao, upelelezi na ukandamizaji ambao adui huajiri, rais alisema katika mkutano na washiriki wa kongamano la kila kitu kwa ushindi. Kulingana na Putin, ushindi utakuwa na wale ambao sio tu kukabiliana haraka na njia zilizotumiwa na adui, lakini pia huzalisha uwezo wao wenyewe wenye ufanisi zaidi. Wale wanaofanya hivi haraka zaidi ndio wanaoshinda, kiongozi huyo wa Urusi alisema. Kwa maoni yake, hivi ndivyo vita vya kisasa vinavyohusu. Hivi karibuni Urusi itatia saini mikataba mipya ya ulinzi ili kujaza akiba yake ya bidhaa zinazohusiana na kijeshi, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema wakati wa mkutano na washiriki wa kongamano linalojitolea kwa operesheni maalum ya kijeshi. Mkuu huyo wa nchi alibainisha kuwa makampuni ya biashara ya sekta ya ulinzi yameongeza pato la bidhaa za kiraia kwa asilimia 27 zaidi ya mwaka mmoja na nusu, akisisitiza kuwa walifanya hivyo huku wakilazimika kusambaza silaha kwenye mstari wa mbele. Hizi ni takwimu nzuri sana. Hii ina maana kwamba sisi kwanza kabisa sasa na katika siku zijazo tutaongeza maagizo zaidi kwa bidhaa za kijeshi, kwa sababu tunahitaji kujaza hifadhi au tuseme kuunda hifadhi ili kujaza kile kilichotumiwa wakati wa vita. Lakini pamoja na hayo, tutaunga mkono kwa kila njia mipango yote inayohusiana na maendeleo ya sehemu ya kiraia ya uzalishaji, alisema. Putin alibainisha kuwa makampuni ya biashara ya sekta ya ulinzi ni ya hali ya juu na yana viwango vya juu vya uzalishaji. Hakika watakuwa na kazi na kandarasi za kutimiza, hakuna shaka juu ya hilo, rais wa Urusi alihitimisha. Vile vile, Putin anasema idadi kubwa ya raia wa Urusi sasa wanasimama karibu na jeshi na jeshi la wanamaji. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwenye mkutano wa kila kitu kwa ushindi Huko Tula, alieleza hii kwa msingi wa mafanikio ya askari wa Urusi. Nikimnukuu anasema idadi kubwa ya raia wa nchi yetu wanasimama na jeshi na jeshi la wanamaji, wako bega kwa bega na wapiganaji wetu. Huu ndio msingi wa mafanikio yetu. Wanajeshi walio kwenye mstari wa mbele wanahisi msaada huu bila shaka, ambao unawapa nguvu zaidi ili kutimiza kazi ngumu na hatari zaidi wanazofanya. Putin alibainisha mchango wa madaktari na watu wa kujitolea. Hii ni harakati pana nchini kote. Watu wa rika tofauti, sio tu watoto wa shule, wazee wote kwa njia moja au nyingine wanashiriki katika juhudi hii kubwa ya pamoja. Alisisitiza kampeni hii labda inahusisha 90% ya idadi ya watu nchini. Vilevile Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema pato la tasnia ya ulinzi ya kitaifa inakuwa kwa kasi. Mkuu wa nchi alisema viwanda vya tasnia ya ulinzi ya Urusi vinafanya kazi kubwa sana sasa, kwa kusema katika zamu tatu mfululizo. Uzalishaji wa magari tofauti kimsingi unadhibitiwa, wakati viwango vya uzalishaji vinakuwa kwa kasi siku hadi siku, wiki hadi wiki na mwezi hadi mwezi. Vilevile Putin alisisitiza, ningependa kusema nikihutubia wafanyakazi wa tasnia ya ulinzi, ulitekeleza agizo la nchi ya mama, asante kwa hilo. Hukuwaangusha wenzako wale wanaopigana sasa kwenye mstari wa mbele kulinda mipaka na anga ya Urusi na kuweka lindo katika bahari ya dunia, Putin alisisitiza. Vilevile Putin anasema kuwa asubuhi alikuwa na majadiliano na mkuu wa jeshi kuhusu matatizo fulani yanayohusiana na drones katika moja ya maeneo ya operesheni maalum ya kijeshi. Alibainisha kuwa kutokana na mawasiliano yake ya kila siku na wanajeshi wanaopigana mstari wa mbele, alifikia hitimisho kuhusu umuhimu wa ndege zisizo na rubani. Mmoja wa washiriki katika mkutano huo alimweleza rais kwamba mwanzoni mwa operesheni maalum ya kijeshi, kikundi cha washiriki katika microelectronics na program kiliundwa na kuanza kuzalisha vifaa vya kugundua na kukandamiza kikamilifu drone za UAV. Aliomba fursa ya kupachika shughuli zao katika mradi wa kuendeleza umeme wa Kirusi na kupata upatikanaji wa vyanzo vya vipengele. Putin aliahidi kusaidia na kumwagiza naibu waziri mkuu na waziri wa viwanda na biashara Denis Manturov mara moja kuliangalia suala hilo. Sasa tukitoka huko kwenye taarifa ya Putin, kwingineko, mahakama ya kimataifa ya haki ya Umoja Mataifa imeamua kwamba ina mamlaka katika mzozo kati ya Ukraine na Urusi juu ya matumizi ya mkataba wa mauaji ya halaiki na kwamba kesi hiyo inakubalika, lakini imepunguza kwa kiasi kikubwa wigo wa masuala ya kupitiwa upya. Uamuzi huo umetangazwa na rais wa mahakama Joan. Mahakama ilihitimisha kwamba mjadala kama utumizi wa nguvu wa Urusi dhidi ya Ukraine na kutambuliwa kwa jamhuri za Donbas ni ukiukwaji wa mkataba wa mauaji ya kimbari hauko chini ya mamlaka ya mahakama. Hakimu alibainisha akisisitiza kwamba pingamizi husika za awali za Urusi lazima zitimizwe. Wakati huo huo, mahakama ilitupilia mbali mapingamizi ya awali ya Urusi kuhusu mambo mengine matano. Mahakama iliamua kwamba ina mamlaka ya kukagua suala la ukosefu wa ushahidi kwamba Ukraine inahusika na mauaji ya halaiki huko Donbas kinyume na mkataba. Kesi inayohusika inahusu tafsiri, matumizi na utekelezaji wa mkataba wa kuzuia na kuadhibu uhalifu wa mauaji ya kimbari. Iliwasilishwa mnamo Februari 26, 2022 mara tu baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Katika kesi hii, Kiev inakanusha kuwa mauaji ya halaiki yalifanyika Donbas, ambayo Urusi inataja kuwa moja ya sababu za kutambuliwa kwa Lugansk na Donetsk People's Republic na kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Urusi ilipinga kukubalika kwa kesi hiyo kwa mapitio pamoja na mamlaka ya mahakama kuhusu kesi hii. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, madai ya Kiev kwa kweli yanapinga uhalali wa operesheni maalum ya kijeshi chini ya mkataba wa Umoja Mataifa na vile vile hadhi ya Donetsk People's Republic na Lugansk People's Republic, lakini mkataba uliotajwa hauhusiani na chochote kwa masuala haya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante. Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine.